Jioni hii ya leo mtazamaji, ni jioni mbaya sana kwa kampuni ya Sasa Media ambayo inamilikiwa na mchungaji Pastor Nganga ambao wamekuwa summoned na Media Council of Kenya baada yao kuweka video kwa hewa ambazo haziruhusiwi kulingana na sheria za Media Council of Kenya. Wameshare barua hiyo kupitia mtandao wao wa Twitter na kuambatanisha na huu ujumbe ambao unasema, "For immediate release breach of code of conduct by Sasa TV. The Media Council of Kenya will take action against Sasa TV after completion of due processes for breach of code of conduct for the practice of journalism in Kenya. The station provided platform and allowed the airing of offensive content on 9th October 2021." Kwa hiyo inamaanisha kwamba walishare au wali air au waliweka kwa hewa video ambazo haziruhusiwi, na aliyekuwa of course anazungumza alikuwa ni Pastor James Maina Nganga ambaye ndiye mmiliki kamili wa Sasa TV. Wakaendelea kwa kusema, "The council notes that the media house is question breached closure 5BC and accountability and 10-1 and obscenity, taste and tone in reporting by allowing a presenter, Apostle James Maina Nganga, in a live broadcast from Jerusalem City, Kenya, mida ya saa 4." Na basi wakaendelea kwa kueleza mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho walichokifanya. Chini zaidi wakaendelea kwa kusema, "Further, the council notes the possible breach of programming code for free to air radio and television services in Kenya, has notified that Communications Authority CA accordingly for investigation. The question media houses, editors, journalists and media practitioners against airing offensive content and stringent penalties will be administered in line of the Media Council Act 2013." Kwa hiyo lazima basi waweze kutoa hela pale ili kuachiliwa. Na basi ambaye alitoa hiyo barua ni David Omoyo Omoyo, a Chief Executive Officer and Secretary of the Council. Basi ndio hivyo mtazamaji, na itakuwa ni pigo kubwa sana kwa Sasa TV. Maoni yako ni yapi kutokana na hayo? Tupia hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.